Laiti kama kazi inayofanywa na CAG ingefanywa vile vile kazi kama hiyo na vyombo vingine vinavyotakiwa kutusaidia kushughulikia haya, yasingerudia haya. ZAECA, nataka mjitathmini sana. Ripoti ya mwaka jana nilikupeni ZAECA, nikakwambieni ipitieni, watafuteni wenye matatizo. Sijapata jibu mpaka leo tunapokea ripoti ya pili. Kuna wizi mkubwa wa wazi, wizi uliotokea Wizara ya Ujenzi, wizi uliotokea Wizara ya Afya, wizi uliotokea ZRB. Hakuna hatua zilizochukuliwa na ni wizi wa wazi na baadhi ya katika haya niliyoyasema, wale walohusika na wizi huu wamekiri kwamba wamechukua hizo fedha. Mambo yote niliyoyapeleka ZAECA sijasikia hata mtu mmoja aliofikishwa kwenye vyombo vya dola, kwenye vyombo vya sheria. Kulikuwa kuna fedha zilizotolewa na Wizara ya Kilimo za ununuzi wa mbolea, haikuletwa mbolea, hatua haijachukuliwa mpaka leo. Fedha zinazopotea ZRB, juzi wamegundua watu wa mtandao ZRB wanauchezea ule mtandao, wameiba tena. Baada ya mimi kuwa nimekwenda ZRB nikalisema hilo na nikakupeni nyinyi ZAECA mlifanyie kazi, hamkufanya chochote. Matokeo yake watu wameendelea kuiba tena, hii mara ya pili. ZAECA lazima mjitathmini, hamtusaidii. Sijawahi mimi kuona taasisi yenye jukumu la kuhakikisha mnapambana na rushwa na kuzuia uhujumu wa uchumi katika miaka 2 za utawala wa serikali hii hakuna kesi iliyokwenda mahakamani. Sasa mtakuja mtaniambia kuna tatizo la DPP, kuna tatizo la polisi, kuna sawa, yapo, wala sikatai, yapo wakati mwingine, lakini basi hata kesi moja.